Mambo vipi mdau wa simulizi? Ni matumaini yangu unaendelea vizuri kabisa na karibu sana uweze kuendelea kupata uhondo wa simulizi tamu ya kusisimua. Tunaendelea na simulizi ya Malipo ni Hapa Hapa, ikiwa katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo daktari aliposikia kutoka kwa askari kwamba mke wa marehemu amekuja na akamwambia kuwa akamuite. Na kwa haraka kabisa askari alitoka nje na kuwakuta wakimsubiri kwa hamu na kutoa ishara ya kumfuata. Kwa hiyo wote walielekea ofisini kwa daktari. Endelea kupata uhondo wa simulizi hii ya kitabu cha Malipo ni Hapa Hapa. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Malipo ni Hapa Hapa. Daktari aliwakaribisha askari pamoja na Mama Juliet. Karibuni mkae kwenye viti. Daktari alitamka kisha akaendelea huku akimwangalia kwa makini yule mama. Kwa bahati mbaya, alifikiri wale askari walikwisha mwambia kuhusu kifo cha mzee Magesa. Kisha daktari akasema, "Pole sana mama. Mwili wa mumeo upo katika chumba cha..." Kabla hata ya kumalizia kusema, Mama Juliet alianguka chini na kupoteza fahamu. Haraka wale askari walimbeba Mama Juliet na kumuingiza katika chumba maalum ambako alipata huduma na kupata fahamu baada ya saa 3. Kisha daktari aliwaomba wale askari kumsindikiza Mama Juliet nyumbani kwake. Majirani zake Mama Juliet walishapata taarifa, hivyo walikusanyika pale nyumbani huku mmoja wao akienda shuleni kuwafuata watoto. Baada ya kufika tu Mama Juliet, vilio na kelele za kila aina vilitawala, huku Mama Juliet akianguka chini na kukosa nguvu kabisa. Mipango ya mazishi ilifanyika na kuamua kuzika siku iliyofuata. Siku ya mazishi watu walijaa sana, huku simanzi na masikitiko vikitawala katika eneo lote la Kaloleni, kwani mzee Magesa alikuwa maarufu sana kutokana na kuuza mboga mboga, na wengi walipenda kumuita mzee wa mboga mboga. Mwili wa mzee Magesa ulizikwa kwa taratibu zote, huku viongozi wa dini na serikali kutoka Kaloleni wakihudhuria na kutoa nasaha zao. Huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha ya mzee Magesa, muuza mboga sokoni. Wiki mbili baada ya mazishi, Mama Juliet alikuwa bado hajapata nguvu za kuanza kufanya chochote. Siku moja alikuwa amekaa katika ngazi, amejiinamia kama mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, akiendelea kulia kwa uchungu sana. Jamani, unajua mzee Magesa alikuwa ndo nguzo ya familia yetu. Sasa hivi hayuko tena hapa. Yaani kila nikiwaza kuhusu watoto nachanganyikiwa kabisa. Alikuwa akiwaza kwa uchungu sana Mama Juliet. Juliet alitoka ndani akiwa ameshika kikombe cha chai na kumpa mama yake huku akimfariji. Mama, usilie, sisi tupo na wewe. Mungu atatusaidia. Usiwe na wasiwasi mama, tuko pamoja. Juliet alimfariji mama yake huku akimpa chai. Mama yake alizungumza kwa uchungu huku akisema, mwanangu, baba yenu alikuwa nguzo ya familia na sasa hayupo tena. Kumbuka mnatakiwa msome. Nani atawasomesha? Na yeye ndo alikuwa mchakarikaji hapa nyumbani, kila kitu anatafuta yeye. Sasa leo hii majukumu yote yananiangukia mimi, sijui hata naanzia wapi. Hivi ni kwa nini Mungu amemchukua mapema hivi jamani? Ah! Alijibu Mama Juliet huku akibubujikwa na machozi. Wakati wote Juliet alikuwa anamtizama mama yake kwa macho ya huruma huku akisema, mama, tusikate tamaa. Hata baba kabla hajafariki alisema tuwe na mshikamano, kwani mshikamano na upendo katika familia yetu utatusaidia. Mama, mimi nitakuwa nawe bega kwa bega kukusaidia. Juliet aliendelea kumfariji mama yake.
Mama Juliet alimwangalia Juliet kwa macho ya matumaini, kisha akamkumbatia mwanaye huku akisema, sawa mwanangu, kwani yote haya ni mapenzi ya Mungu, lakini inaniumiza sana, yaani sijui hata nitaanzia wapi. Mungu atanisimamia tu, hakuna tatizo, alijibu Mama Juliet na kuanza kunywa chai. Basi Juliet aliendelea na kazi za ndani na kumwacha mama yake akiwa amepumzika. Maisha yaliendelea. Baada ya mwaka mmoja kupita tangu mzee Magesa afariki, Mama Juliet aliugua ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo akashindwa kuendelea kufanya kazi zake za kila siku na hata biashara ya sokoni aliyokuwa akiifanya Baba Juliet, kwani hakukuwa na mtu wa kusaidia kuiendeleza. Hali ya kipato ilizidi kuwa ngumu kutokana na kuugua kwa Mama Juliet, kwani hata kazi ya kupika chapati hakuweza kuendelea nayo tena. Kutokana na hali ya maisha kuzidi kuwa ngumu, Juliet aliamua kuacha shule akiwa darasa la 6 ili kumsaidia mama yake kazi za pale nyumbani, na ikiwa ni pamoja na kuuza chapati. Juliet alianza kuuza chapati, biashara ambayo haikuwapa kipato kikubwa kuweza kujikimu katika maisha kutokana na wateja kuwa wachache. Kutokana na maisha kuwa magumu, walilazimika kula mlo mmoja kwa siku ili kukusanya kodi ya vyumba viwili walivyokuwa wanaishi. Juliet aliendelea kuvumilia bila kukata tamaa, kwani mbali na kuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa na majukumu makubwa ya kutunza familia. Katika kuuza chapati, Juliet alikutana na watu mbalimbali waliozipenda sana chapati alizokuwa akipika. Siku moja asubuhi alikuja kaka mmoja kununua chapati, akatokea kumpenda sana Juliet. Alimsalimia na kusema, "Habari yako mrembo?" Yule kijana alimsalimia Juliet huku akitabasamu. Juliet alimjibu na kusema, "Nzuri kaka, karibu." Alijibu Juliet huku akimwangalia usoni. Yule kaka alijitambulisha na kusema, "Mimi naitwa John, sijui mwenzangu anaitwa nani?" Juliet alisita kidogo, halafu akajibu, "Mimi naitwa Juliet, karibu kaka, chapati shilingi 200. Nikupe chapati ngapi?" Alijibu Juliet. Yule kaka akamjibu na kusema, "Oh, mrembo, nipatie chapati mbili, zinanitosha kabisa." Alitamka John huku akimpa noti ya shilingi 10,000. Juliet alimtizama John kisha akasema, "Jamani, kuna hela ndogo kaka, au kuna kitu kingine unataka kununua dukani nikakuchukulie? Kwa sababu asubuhi hii chenche zinasumbua kweli," alisema Juliet kwa kulalamika. John alimjibu na kusema, "Ah, usijali mrembo, nipe hizo chapati na fedha inayobaki ni zawadi yako, okay?" Alijibu John kwa madoido. Juliet alimtizama na kusema, "We kaka, hela yote hii nibaki nayo, kuna usalama kweli?" "Hapana kaka, ngoja nikutafutie tu chenchi," alisema Juliet huku akinyanyuka na kwenda dukani. John alimjibu na kusema, "Oh Juliet, usiogope, mimi sina nia mbaya na wewe. Chukua tu hiyo hela, itakusaidia, usijali, vitu vidogo sana hivyo," alitamka John huku akimzuia kuondoka. Juliet aliamua kukaa chini na kumsikiliza John, hatimaye wakafahamiana. Na mda wa simulizi. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya Malipo ni Hapa Hapa? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii tamu ya kusisimua. Mtunzi ni mimi Adela Kavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Unaweza kuwasiliana na mimi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0686 58 59 18, 0686 58 59 18.
au unaweza kunifuata Instagram kwa jina la Adela Kavishe. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.